Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba Sports Club walikuwa wenyeji wa mchezo huo katika dimba la Mkapa wakicheza dhidi ya Maafande JKT Tanzania. Ifahamike Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Moja ya mchezo ambao tumeona ulikuwa ni wa kukata na shoka. Tumeweza kushuhudia Simba Sports Club katika dakika ya 9 Chris Kope Mutshimba Mugalu aliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao la kwanza kupitia kwa assist aliyopiga mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Lakini kwa upande mwingine dakika 38 Luis Jose Miquissone aliweza kushinda goli moja kali sana, goli ambalo naweza kusema limetengenezwa na mchezaji Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka, basi akamsaidia Luis Jose Miquissone kuiandikia timu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili. Lakini mpaka half time timu ya soka ya Simba waliweza kutoka kifua mbele wakiwa wanaongoza goli 2, na katika kipindi cha pili dakika za nyongeza, yani dakika 95, Simba wakaweza kuandika bao la tatu na kufanya ubao kusoma goli 3-0. Siku ya leo Simba wanakuwa wameiadhibu JKT Tanzania mabao matatu. Ikumbukwe mchezo wa kwanza Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4 katika uwanja wa Dodoma kule, na siku ya leo wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3. Na sasa tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa nafasi ya pili sasa, wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 14 na wamedraw michezo mitatu, wamepoteza michezo miwili, na sasa wana alama 45 wakiwa wameshinda magoli 45 na wana point, wamefungwa magoli 8. Ndiyo timu ambayo kwa sasa haijafungwa magoli mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, wameweza kufungwa magoli machache. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo mwalimu aliweza kuweka kikosi ambacho watu wengi waliona kikosi kazi kwa sababu mafande walikuwa wanahitajika kufungwa, ambapo tumeshuhudia siku ya leo golini alisimama Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 siku ya leo ni Erasto Nyoni, 5 ni Pascal Wawa, 6 ni Kennedy Juma, huku 7 akicheza Chama, 8 akicheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Luanga, 9 ni Mugalu, 10 Mzamiru, 11 Luis Jose Miquissone, ambapo tumeweza kushuhudia kikosi hiko kimeweza kuondoka na alama 3. Na wachezaji wa akiba kulikuwa na Kokolanya, Kameta, Ajibu, Kagere, Chikwende, Bwalya na Boko. Na sasa tunaona siku ya leo Simba wameweza kuibuka na alama 3 huku wakiwa wanakamata nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Nafasi ya kwanza ni Yanga, wao wana pointi 49. Simba ana michezo miwili mkononi. Sasa baada ya ushindi huu, kituo kinachofuatia siku ya kesho Simba Sports Club wataweza kuondoka nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda nchini kule Sudani kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya timu ya soka ya El Merreikh. Tuambie kwa upande wako siku ya leo unamchagua nani man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya JKT? Asante, bye bye.